Haiko sawa. Hakuna jambo jipya duniani. Mungu anasema usiache kukusanyika kwenye makusanyiko. Kuna mwingine kijana hayuko hapa, hayuko hapa, anaweza kusema hata niambia nini, nikiwa na jambo lolote nafanyaje? Nitagugu, si ndio? Taliperuzi. Kwa hiyo nikafanye nini? Nakwambia wewe ulioko hapa, usisahau maisha yako yote. Mungu ni Mungu wa makusanyiko. Narudia upande huu, usisahau maisha yako yote. Mungu ni Mungu wa makusanyiko. Mbinguni wanakusanyika, hapa duniani anakutaka akuone live mahali pa kusanyiko. Usiseme nina mtandao, usiseme umekaa nyumbani Jumapili unafuatilia ibada kwenye nini? Kwenye mtandao. Vijana wanakusanyika hapa, wewe uko huko unasema nafuatilia masomo ya vijana kwenye nini? Kwenye mtandao. Hilo ni eneo la hasara. Unakuwa unalipinga neno la Mungu kwa sababu Mungu ni wa makusanyiko. Aliagiza Israeli wote mara tatu kwa mwaka watokee physically live Yerusalemu, uso kwa uso. Anasema wote mkusanyike wapi? Yerusalemu. Bwana asifiwe. Na alipokuwa anataka makusanyiko alikuwa anaandika neno wote, msema wote. Mahali penye kusanyiko ambalo Mungu amelitisha la wana wa Mungu, hakikisha na wewe upo. Bwana asifiwe. Kazi mojawapo ya mtandao itawadaiveji wengi sana kuacha makusanyiko. Wewe usiwe miongoni mwao. Nasema wewe usiwe miongoni mwao. Bwana asifiwe. Sasa kwenye kitabu cha Daniel, huyu alitabiri kwamba wakati wa mwisho, kwanza aliambiwa maneno haya ya kitabu hiki yafunge, yapige muhuri. Kuyafunga na kuyapiga muhuri manake yalifungwa watu wasiyaelewe mpaka wakati wa mwisho. Na kibiblia wakati wa mwisho ulianza siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhuka pale, ndipo nyakati za mwisho zilianza. Na hatua kwa hatua mpaka hapa sasa hivi anasema maarifa yataongezeka na watu watakwenda mbio kule na kule. Hapa naongelea nafasi ya utandawazi kwenye Biblia. Je, Biblia ilisema chochote kuhusu utandawazi? Jibu ni ndio. Ilisema maarifa yatafanyaje? Yataongezeka na watu watakwenda mbio sana. Sasa hii mbio inaweza kuwa na maeneo mawili, inaweza kuwa na maeneo mawili. Kwenda mbio manake kwanza kwenye neno la Mungu kiroho, lakini pia na kimwili. Bwana asifiwe. Njia za usafiri, kumekuwa na spidi. Wakati wa Yesu hakukuwa na ndege, hakukuwa na SGR, hakukuwa na magari tulionayo leo. Lakini hata sasa wewe mwenyewe unaona magari yanaongezwa spidi, ndege, treni. Kwa unasafiri sijui siku ngapi kwenda Kigoma. Sasa hizi kuna ma SGR, spidi, sema spidi. Spidi. Kwa hiyo kwenye Biblia ilishatabiri habari ya utandawazi kwamba watu wataenda mbio. Kwenda mbio manake nini? Ndio hiyo mipaka, kwenda mahali kokote ni rahisi. Najaribu kuanza miaka hiyo, unaambiwa uende China. Kwanza China mbali sana. Mwanza, wakati hakuna magari ilikuwaje? Na mwazaga sana yule mfalme wa Malkia aliyokwenda kwa Suleiman, chukua muda mrefu sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia imeuongelea utandawazi kwa neno la kinabii. Hiki tunachoishi sasa, maarifa haya yaliyoko sasa. Bwana asifiwe. Maarifa haya yaliyoachiliwa sasa, wa vijana nawaambia, maarifa haya yaliyoachiliwa sasa ya neno la Mungu, ya ufunuo wa neno la Mungu, nyinyi mnatakiwa kuwa kizazi cha tofauti sana. Bwana asifiwe. Nyinyi mkienda kama sisi, mimi nitawashangaa sana. Jaribu kuwaza, sina maarifa enzi hizo. Kuna interview mjini, najua ukifunga muda mrefu namlazimisha nani? Mungu. Yaani tumekosea vitu vingi kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Bwana asifiwe. Vitu ambavyo wewe saizi unavidadavua tu mahali. Unafunga siku 30 kuombea, yaani unasema hapa Mungu lazima atake asitake. Lakini leo unaweza kupata hayo maarifa kirahisi tu. Bwana asifiwe. Unafunga siku ya kwanza interview, Mungu utake usitake, lazima unipitishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu sema naishi kwenye kizazi cha kipekee sana. Mwambie Mungu, naomba neema kisinipite. Hakuna kizazi kingine kilichokuwa cha kipekee wakati Yesu yuko Yerusalemu, yaani kile kizazi ambacho Yesu alikuwepo, lakini wengi walipitwa. Bwana asifiwe. Maarifa yataongezeka. Tuongelee maarifa ni kitu gani? Maarifa ni nini? Maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maanake na wewe kijana leo ukikosa maarifa kwenye kipindi hiki cha dhahabu, jibu ni kufanyaje? Kuangamia. Maarifa. Some Mithali 12 mstari wa kwanza. Anasema maarifa yataongezeka. Na mimi nakwambia asubuhi ya leo, maarifa kwako yaongezeke. Tumia mitandao kuongeza nini? Maarifa. Maarifa yako yaongezeke. Ndiyo, soma.
Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Narudia tena kwako kijana. Msimu huu uliopo, kipindi hiki, Mungu alisema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Una neema kubwa kwa sababu ni kipindi ambacho maarifa yameachiliwa makubwa mno, iwe ya kidunia, iwe ya kiroho. Na mchungaji mmoja, mke wake katika kipindi hiki, mke wake alikuwa na changamoto ya jicho, na yuko askofu mkuu mwingine naye alikuwa na changamoto ya jicho. Ni watu wawili wana changamoto za macho kwenye kipindi hiki. Huyu mama mchungaji jicho lake sasa limeharibika. Alikwenda kwa hao wa hiyo hospitali wakamwambia watamfanyia nini? Operation. Operation ya kupasua nini? Wanatumia vifaa, visu, nini kupasua nini? Jicho, halafu anakuja kwenye tatizo anashughulika. Wakati huyu askofu kipindi hiki, na kueleza maana ya kuangamia kwa kukosa nini, hawa wanatumia mifumo ambayo iko tangu zamani.
Kisu chana hivi, damu inatoka, wanafungua, wanaenda mpaka wafike mahali wachukue sindano, wafanye sijui nini, sijui wafanye hivi na hivi. Sema kipindi hiki, sema kipindi hiki. Wamemaliza, wamemweka sijui nini hapa, bandage sijui nini, kaa sijui siku 10 na ngapi, fanya hivi na hivi. Muda unapoisha wanakuja kuliangalia, wanasema samahani, tulikosea. Jicho limefanyaje? Limekufa. Mnaionaje? Huyu askofu yeye alikutana na kuna watu walitoka nje walikuja hapa kwenye program maalum ya kushughulikia matatizo, tatizo la aina hiyo hiyo ya macho. Akawa ananisimulia, tuko kwake, ananiambia nimeenda kumsalimia, ananiambia bwana, kwa kweli maarifa yamefanyaje? Yameongezeka. Ananiambia nimefanyiwa operation, nikaambiwa kaa, nikauliza nifumbe macho nisifumbe? Anasema utaamua mwenyewe kama unataka kuangalia ama kufumba. Akamwambia sasa tunaanza tunakufanyia operation. Anasema wana kifaa tu kilikuwa kinamulika tu kwenye jicho. Anasema wamemulika tu kama dakika 2, 3, 4, 5, wamenani, akamwambia operation tayari. Hamna bandage, hamna nini, wamempa tu masharti, usifanye kazi ngumu, usifanye hiki na hiki. Sasa yeye anasema siku ya kwanza anasema hawa matapeli hawajanifanyia operation yote, mbona sisikii maumivu wala chochote. Siku ya kwanza mpaka ya saba akasema hamna, wameniambia nisifanye kazi ngumu. Kabeba mandoo, sijui anashughulika na nini, anashughulika na nini. Anasema huo usiku wa kulala ndio akasema kweli nimefanyiwa operation. Kwa kutumia nini? Akayasikia maumivu ndani, lakini hakuna mkasi uliofanyaje wala chombo chochote, yani hakuna kilichomgusa kwamba tunafanya hivi na hivi. Walitumia chombo tu kumulika, wakaenda afu akamwambia tumetoa lensi iliyokuwa na shida, tumekuwekea lensi mpya. Na anasema alipoanza kuona alikuwa anaona zaidi kuliko mwanzo. Wakamwambia hiyo ndo lensi mpya. Kwa hiyo inabidi apate maana ya kupunguza kidogo kuona kwa mwangaza mkubwa. Upande gani maarifa yameongezeka, kwingine kumeangamia. Katika mazingira haya haya, kwa hiyo bado kuna madaktari wanatumia nini? Visu. Na katika mazingira haya haya kuna wataalamu wanatumia nini? Teknolojia. Wewe ukiambiwa leo ukafanyiwe ya jicho unaenda wapi? Unaelekea wapi? Wapi unaelekea? Kwenye mikasi? Mikasi uitaki? Sinasikiaga wanasahau mikasi humo ndani, wanasahau sindano, wanasahau wanasema na huyu na huyu, wanapiga aya, sore sana tulisahau mkasi. Lakini saizi maarifa yamefanyaje? Yameongezeka. Hivyo hivyo kwenye neno la nani? La Mungu. Hiki kizazi hakipo kwenye lile grupu la kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa yamefanyaje? Yameongezeka sana neno la Mungu. Hupaswi kuangamia kwenye eneo lolote. Bwana asifiwe. Maarifa ni nini? Maarifa ni nini? Tumesoma mafundisho eh? Sasa mimi nimetengeneza tafsiri ya kwangu, japo nayo na msingi kwenye maandiko. Maarifa, ila ili unielewe nimekwambia hapo. Kwa hiyo kama ni kidunia, Kwenye hii tiba ya macho tunasema maarifa ni mafundisho au elimu sahihi zaidi ya tiba ya macho au ya operation ya macho. Maarifa ni mafundisho au elimu sahihi zaidi, kama ni kwenye tiba ya macho. Sasa nitamtumia mtu mmoja anaitwa Apollo kwenye Biblia kuelezea maana hii ya maarifa. Sema Apollo. Nitamtumia hiyo, nitamtumia huyo kwako. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura 18. Nataka kuongelea maarifa. Nawapongeza ni vijana, mpo kwenye kizazi chenye maarifa. Nyinyi hampo kwenye kundi lile lilisema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ya sasa yameachiliwa sana. Tumtumie Apollo. Msomaji, soma Matendo 18:24 mpaka 28.
Matendo sura ya 18 mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 28. Biblia inasema, basi Myahudi mmoja jina lake Apollo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu.
Sema amefundishwa njia ya Bwana.
Fundishwa njia.
Fundishwa njia ya Bwana.
Piga kelele, sema amefundishwa njia ya Bwana.
Amefundishwa njia ya Bwana.
Ni Myahudi, ameokoka, amefundishwa njia ya Bwana.
Ya Bwana.
Ehe.
Naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
Aha. Sema alijua ubatizo wa Yohana tu.
Alijua ubatizo wa Yohana tu.
Hapo ndipo maarifa yanapoanza kufanya kazi. Umeokoka kama kijana, kuna mambo unayafahamu, unayafahamu tu kwa ngazi hiyo. Sema kwa ngazi hiyo tu. Ukirizika na ngazi hiyo tu uliofikia, ukadhani umefika, mkwamo wako au kuangamia kwako kunaanzia hapo. Endelea. Nini kikatokea kwa huyu?
Akaanza kunena kwa
Alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na wewe kuna mafundisho ya wokovu umefundishwa, unayo, unayajua, lakini asubuhi ya leo nakwambia hayo hayatoshi. Hebu mwambie jirani yako hayatoshi. Maandiko anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema atakapokujia. Kuna watu wanamjua Mungu lakini hawamjui sana. Sema sana. Hiyo sana ndio maarifa. Kundi la watu hawa wote mnaweza kuwa mnamjua Mungu, lakini anasema mjue, usimjue ukaishia kumjua, mjue sana. Hiyo sana ndio inabeba maarifa. Yaani kuna kiwango unajua, lakini hicho kiwango hakitoshi, inabidi uende next level. Amen. Uende ngazi nyingine. Ngazi inayokupa amani, ngazi inayoleta mema kwako ni ya kumjua sana. Apollo alifundishwa njia ya Bwana. Maandiko anasemaje kule? Lakini anasema alijua ubatizo wa Yohana tu.
ujasiri katika
Kwa hiyo yeye akienda kuwafundisha watu habari za ubatizo, anawafundisha habari za ubatizo wa nani?
Yohana.
Lakini yuko kwenye msimu karne, msimu na nyakati za Yohana zimepita, haziko ofisini. Ofisini yuko Yesu. Bwana asifiwe. Lakini alifundisha njia ya Bwana ya Yohana ilikuwa sio ni sawa, lakini version imepitwa na nini? Wakati. Watu wakamsikia anaongea habari za version ya ubatizo wa Yohana, na ndicho anachojua na anachojua ndio anachofanyia kazi. Akakutana na watumishi wa Mungu. Endelea.
Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua.
Wakamsikia anafanyaje? Anaongea habari za ubatizo wa nani? Wa Yohana. Anawaambia watu wabatizwe ubatizo wa nini? Wa Yohana. Wakafanyaje?
Wakamweleza kwa njia ya Bwana kwa usahihi zaidi.
Msema alifundishwa njia ya Bwana. Priscilla na Akila wakamfundisha kwa usahihi zaidi. Wakamfundisha kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo lile neno maarifa ni kwa usahihi zaidi. Sema zaidi. Sasa nyinyi mmepata neema, maarifa yamefanyaje? Yameongezeka sana. Hupaswi kuwa uvo uvo. Bwana asifiwe. Haya, huyu Apolo alikubali kukaa chini ya watumishi Priscilla na Akila. Priscilla na Akila, alikaa na Priscilla na Akila, akakubali kufundishwa. Bwana asifiwe. Ndio maana kupongeza wewe kwa kuja kwenye kambi ambapo watumishi wamewafundisha. Amen. Usifike mahali ukasema nimeshajua. Siku ukisema umejua ndio umeangamia, ndio unaangamia kuanzia hapo. Kwa sababu maarifa, hata hawa wanaopasua jicho kwa mikasi wanajua hawajui? Eti wanajua hawajui? Lakini kwa ngazi ya nini? Old version. Bwana asifiwe. Imepitwa na wakati, lakini bado anaitumia. Hebu zi jirani yako, wewe unatumia maarifa gani sasa? Ya sasa au Bwana asifiwe. Huyu Apolo akakubali kukaa chini ya watumishi wa nani? Biblia tuambii kwa muda gani, lakini haikuwa siku moja. Alikaa kwa muda wa kutosha. Wakamwambia usiendelee kwanza na ubatizo wa nini? Wa Yohana, njoo kwanza darasani. Hem, sema darasani. Akakaa wapi? Darasani. Nini matokeo yake? Baada ya mtu huyu kukubali kukaa, baada ya kupata maarifa na kukaa darasani, hayo ndio yanaitwa maarifa. Kwa hiyo Biblia inaposema maarifa yataongezeka siku za mwisho, siku za mwisho, mimi ninachokwambia leo kijana, zile siku za mwisho za maarifa kuongezeka ni leo. Usije ukakaa ukawa unasoma Biblia, maarifa yatakuja kuongezeka. Ninasema yameongezeka leo. Bwana asifiwe. Leo sio juzi wala jana, leo. Amen. Huwezi ukakuta hapa hoteli Dar es Salaam ina roboti, lakini kuna watu wana roboti. Bwana asifiwe. Nilikuwa mshamba China kwenye hoteli niliyofikia, ghorofa 20 na ngapi huko, natoka kwamba tuende kwenye shughuli, nakutana na roboti, ikabidi safari ishie kwanza hapo. Kama kuna mtu angekuwa ananichukua, ole wa nchi na bahari siku hiyo, maana safari iliahirishwa kwanza kwa muda ili kuifuatilia nini robot. Make kwamba unaweza kwenda counter wakakuuliza kwenye room yako uhudumiwe na roboti au akuhudumie mtu. Bwana asifiwe. Nikasema nisije nikatoka mbio chumbani bure. Robot anateleza mpaka jikoni, anapewa menu nini na nini, anakuja, unapokutana naye hivi mnapishana kidogo hivi, anakuangalia kidogo unasema naona mauzauza, unaona nini? Ankuchungulia kidogo hivi, huyo anaenda anasubiri lifti, akikuta haijawaka anawasha.
Inafunguka naingia, anaagizwa peleka chakula ghorofa 28 room number fulani. Mkiwa kwenye manani kule mnapishana nazo kule. Kija pale ana nani, unapigiwa hodi huko, ukitoka unakagua menu zako afu anakuuliza ziko sawa au zina changamoto. Ndio ulimwengu mlionao sasa. Bwana asifiwe. Kwa safari yangu ikafa, ikabidi kwanza nishangae kwamba tuko wapi sasa. Ndio dunia ambayo tuko sasa hivi. Bwana asifiwe. Amen. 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 Na kuleta mahali kwamba kuna matumizi ya hasara kwenye tandawazi, lakini kuna matumizi yenye faida. Mimi nakuita leo ukae kwenye matumizi yenye faida, na hasa kwenye neno la Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, tuangalie andiko lingine tena. Soma Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Nataka tumuone huyu Apolo.
Nasoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema, basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema mimi ni wa Paulo na mimi ni wa Apolo na mimi ni wa Kefa na mimi ni wa Kristo.
Tulia hapo hapo. Huyu Apolo alikaa kwa watumishi wa Mungu Priscilla na Akila. Alipotoka hapa kwenye maandiko haya amehama nini? Ngazi. Ngazi yake sasa, level alionayo sasa, anafananishwa na Paulo na Petro na nani? Yaani wakitaja watu ambao wako kwenye dini ni Apolo, Paulo na nani? Na Petro. Amefika ngazi hiyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Unadhani nini kilimfikisha pale? Maarifa. Nini kilimfikisha pale? Nini? Maarifa. Ukiyatumia vibaya yatakufanya uwe super kwenye mambo mabaya. Ukiyatumia vizuri yatakufanya uwe super kwenye mambo mazuri. Bwana asifiwe. Anasema maarifa yataongezeka. Lengo langu kwako, kwanza, utandawazi tumesema una eneo la faida na hasara. Pili, maarifa yameongezeka sasa na huko tunakoendelea. Amen. Amina. Kuna swali mpaka hapo? Muulize tena jirani yako, utandawazi unakushinda au unaushinda? Unakushinda au unaushinda? Kwa hiyo niongee mambo haya kwa haraka. Tumia teknolojia kama fursa ya kiuchumi. Kuweka bando kwa ajili ya umbea, kuchati mambo yasiyo na msingi, kubishana, haina faida kwako. Mafunzo mengi yapo mtandaoni. Unaweza ukajifunza vitu vingi kupitia mtandao. Unaweza kufanya biashara kupitia mtandao. Kuna wanaofanya biashara kupitia mtandao? Kuna anayejifunza kupitia mtandao? Naona mkono mmoja pale. Au anafanya biashara kupitia mtandao? Tupeni ushuhuda mfupi mfupi wa dakika moja moja. Fanya mtandao. Huyu anatoa ushuhuda, utakuta kijana mwingine amelala. Yaani hiyo ndo dalili ya kwanza ya kwamba wewe umeshapitwa na wakati tayari.
Yaani hutoboi. Yaani nasema hutoboi.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu legelege, wavivu, uvo uvo. Mungu atembee nao. Mungu anatembea na watu. Ehe, tupe nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi faida moja ambayo naona kupitia mtandaoni, kuna faida moja aidha mbili au fursa au faida nyingi sana naona zipo sana kwa kina mama ambao wanaweza kutumia mitandao ya kijamii bila manufaa yoyote.
Fursa.
Faida ya kwanza,
Nimesikia hapa anasema unaweza ukatumia mtandao wa kijamii bila manufaa yoyote, lakini unaweza ukautumia kwa manufaa.
Faida ya kwanza ambayo naweza nikakujuza, ambayo naweza nikaiona au naweza nikaiona, mfano mimi ni mjasiriamali mdogo, najishughulisha na viatu, nguo na vinginevyo hivi.
Viatu, nguo na vitu vingine.
Kupitia mtandao wa kijamii unaweza ukapost kitu ukapata mteja aidha usipate, lakini haimaanishi kwamba huwezi ukapata mteja. Siku ikifika na saa ikifika, mteja unaona
Amekutafuta.
amekutafuta na wewe unafanya biashara, unamuonesha mazingira ambayo unaweza kupatikana.
Unafanya biashara.
Aidha kuna wale mawinga, sisi tunasema mawinga, Mawinga ambayo huna sehemu yoyote ya kufanya biashara.
Mawinga.
Unaweza ukamtafuta dogo yoyote yule au mtu yoyote jirani yako, kumwambia na mteja wangu hapa nahitaji mkimbizie hii bidhaa iko sehemu fulani. Ndio manufaa ya mtandao wa kijamii.
Asante sana. Kwa kuna watu wameshaona kwenye mtandao fursa. Wewe unaposti nini? Hebu zaidi jirani yako, hivi mwenzako unaposti biashara, unaposti nini? Haya, mwingine yule pale, mpe yule pale, alisema naye ana fursa kwenye mtandao. Sasa mwingine anasema mimi mwanafunzi, lakini mtandao unatumia utumie?
Tumia. Kuna bando kabisa.
Umeshaposti mistari ya neno, shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa upande wangu mimi nimepata mafanikio kwa sababu kupitia mtandao najifunza, kwa sababu mimi napenda mambo ya saluni.
Saluni. Unajifunza kwenye mtandao.
Najifunza kitu kama sijui, naingia kwenye mtandao, najifunza, namshukuru Mungu nafanikiwa. Kila nachojifunza naweza.
Aha. Sawa kabisa. Haya, tuje sasa wale wapeji chafu haya. Na nyinyi mtupe ushuhuda wenu. Ehe.
Inawezekana kuwa ya kale yamepita, sasa amekupa mapya. Kwa hiyo katupa ushuhuda.
Tupate ushuhuda wa enzi hizo, tunajua sio leo, sio leo. Ilikuwa enzi hizo kwamba kwa kweli Yesu amenichomoa mahali. Haleluya. Naona huyu anamnyoshea mtu, mnajuana nini? Yupi huyo? Kwa hiyo unaweza ukautumia kukujenga ama kukubomoa. Lakini lengo letu hapa ni kwamba utumie mtandao kwa faida. Tumie mtandao kwa faida. Tumie mtandao kwa faida. Nimesema nataja mambo wakati machache wakati namalizia. Ehe. Tumia kama fursa ya kiuchumi, kama fursa ya biashara. Tumia kuinua ufalme wa Mungu. Posti mistari ya Biblia, ushuhuda, mafundisho. Tumia kupata maarifa ya neno la Mungu. Mtandao inatumika sana kutafuta utajiri wa haraka haraka, kubeti, sijui kufanyaje. Achana na hayo mambo. Naambiwa hiki na hiki, wiki tu umekuwa milionea, subutu. Yesu alisema, Mungu alisema fanya kazi halali. Fanya kazi ni jambo la kiungu.
Yeah. Jiepushe na mambo ya kutrend yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Unakuta huko kuna machallenge ya ajabu ajabu na we umo. Kwa mahali fulani watu wako hotelini, wamealikana, wako hotelini, wameenda kwenye maongezi, lakini kila mtu yuko busy na nini? Na simu. Usipoteze mahusiano yako na wana wa Mungu na kanisa kwa sababu ya nini? Ya mtandao. Mahusiano ya kuonana uso kwa uso ni ya kiungu. Bwana asifiwe. Ya uso kwa uso. Uwe na muda na mambo mengine, lakini Mungu alisema msiache kukusanyika pamoja. Usisahau hili. Fanya yote kwenye mtandao, lakini kwenye makusanyiko usifanyaje? Mtandao usikufanye uache makusanyiko ya wana wa ukawa uko bize kwenye mtandao, unakuwa umepoteza maana ya maarifa kuongezeka kwa wakati huu. Bwana asifiwe. Na nyinyi mnaosoma saizi watu wanachumbiana pia kupitia mtandaoni, eh? Amen. Huenda hujaanza leo lakini huenda kesho. Mtandao. Shakutana na vijana wengi walipatana wapi? Mtandaoni. Kishapita mtandaoni ukutane live, alafu kabidhi hayo mahusiano kwa watumishi wa nani? Wa Mungu. Kabidhi kwa watumishi wa Mungu. Usiishie tu mtandaoni. Maana mtandaoni pia picha kuna kuziedit, kuzimodify, kuziblush kidogo, kuzipaka polish. Na jirani yangu mmoja pale, dada mmoja tuko naye jirani, tunaonana kila siku, basi anajiposti mtandaoni. Hiyo picha yake ya mtandaoni jamani, alafu na ukikutana naye live, oh my God, tunagonga, huwa tunagonga. Anasema ole wa nchi na bali mtu ajichanganye. Jirani yangu yani hivi kwa hivi hivi. Bwana hapa sema lazima nitoboe. Yaani hiyo picha yake ya mtandaoni, yani angekuwa live nikwambie huyu ndo mwenyewe, huyu hapa. Picha yake ndio hii hapa. Amen. Wako ambao wako makanisani walikutana wapi? Na jirani yetu mwingine naye wanandoa walikutana wapi? Site ya mtandao. Bwana asifiwe. Ilikuwa kwenye kusuluhisha mambo fulani fulani hivi. Kwani nyinyi mlikutana wapi? Tulikutana WhatsApp, sijui Instagram, sijui wapi huko. Wakaendelea mpaka wako ndani pamoja. Bwana asifiwe. Sasa hatuwezi tukapiga marufuku, maana ndio ulimwengu wenyewe umefika, ndio ulipo sasa. Ila tunasema vigezo na masharti kufanyaje? Kuzingatiwa. Mungu aliyesema msiache kukusanyika na kukutana. Pawe na kukutana live. Huko zamani walikuwa wanafundisha huko vijijini, ukitaka kuoa usioe kwenye sherehe. Umeenda kwenye sherehe unachagua mchumba kwenye sherehe. Walisema usichague mchumba kwenye sherehe. Kwenye sherehe wote warembo. Sema si ndio huyu hapa. Wanasema ukishamwona ndio huyu hapa, mwamkie asubuhi nyumbani kwake. Saa 12 kapige hodi, hodi, karibu. Karibu. Atoke sasa mwenyewe. Wanasema huyo ndio mwenyewe sasa. Yule wa sherehe. Wa sherehe sio. Maana walikuwa wanasema usichumbie kwenye sherehe. Unaweza ukaona ila usichumbie. Ukisema ndio yule mtokea, na usiende mchana wala saa ngapi. Unaenda, walitaja saa 12 asubuhi kabla hata mswaki haujapigwa.
Hodi, karibu. Nilikuwa nakuja kuazima shoka, kumbe una ajenda yako. Bwana asifiwe. Na unaposti nini? Linda unavyoposti kwenye mtandao. Wewe si umeokoka? Unaposti nini? Bwana asifiwe. Vijana wako makanisani wanapostiana vitu vya ajabu ajabu. Muulize mwenzako, na wewe umo nini? Tuachane na mambo hayo. Bwana asifiwe. Mambo ya feki kwenye mtandao achana nayo, uwe halisi. Watu wanaendesha maisha feki kwenye mtandao ili wapate followers, wapate likes. Kuna watumishi wanaendesha mafundisho potofu ya uongo mtandaoni ili wapate followers, wapate likes. Wewe unaweza ukawa unakwenda nao tu, kumbe wenzako wana agenda. Kwani si kuna hela zinatengenezwa huko? Kuna hela zinatengenezwa. Sikia mtumishi mtandaoni, Mungu hajakataza kuacha mke, ila hajazuia kuongeza. Ni watumishi mashuhuri wanaoaminiwa. Na wengine kufunga ndoa madhabahuni ni pagani. Sasa hayo ni makubwa ambayo umeyasikia juu, ya chini madogo madogo. Kwa hiyo jifunze wewe mwenyewe kusoma nini? Maandiko. Bwana asifiwe. Fungua Bible uone imeandikwa nini. Yesu aliposema imeandikwa, manake alikuwa anasoma na anajua palipoandikwa. Usisikilize tu watu kwa kuwa fulani kwa jina. Anasema zijaribuni hizo roho kama zimetokana na Mungu. Roho ni maneno. Roho ni maneno. Hayo Yesu anasema hayo maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Mtu anapokuambia maneno anakuachia nini? Spirit. Ukiamini maneno ya uongo manake umepokea roho ya nini? Ya uongo. Ukiamini maneno ya kweli manake umepokea maneno ya nini? Roho ya kweli. Amen. Kwa hiyo ni mahali pa kujihadhari, kuna faida na hasara. Wewe simama upande wa faida. Amen. Amen. Tusimame. Haya, nipate mjumbe mmoja CS aniambie kwa ufupi tumeongea nini, binti na kijana, kwa kifupi sana, yale tu unayoyakumbuka. Tumeongea nini ukiwa umesimama? Vijana wana nguvu. Karibu kijana mmoja, karibu binti mmoja. Chap chap tumalize. Funza nini? Au maiki idondokee tu mahali popote. Maana maiki sio puto. Lingekuwa puto hapa tusingefika, maana kila ninapodondokea ningepulizwa. Kidondokea, dondokea, dondokea. Karibu hapa, karibu hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Wakati wanajinyosha nyosha, jinyosha nyosha hapo ulipo kidogo. Safi kabisa. Ndio.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu somo limeanza kijana na utandawazi, kama mchungaji alivyosema kwamba nieleze kwa kifupi kile ambacho nimejifunza. Nimejifunza kwa ufupi huo ambao ameelezea kwamba utandawazi ni dhana ambayo imekuja kwa ajili ya kufanya dunia iwe kama kijiji kikubwa ambapo teknolojia zimekuwa, lakini mambo mbalimbali yamekuwa kupitia utandawazi, ambavyo sio kama hapo mwanzo Ulikuwa ukihitaji kufanya jambo lazima ulikuwa unahitaji uchukue muda mwingi ama uchukue muda mrefu sana, ambapo kwa sasa kulingana na utandawazi uliopo kwa sasa mambo yanafanyika kwa wepesi. Lakini katika utandawazi akazungumzia swala la faida na hasara. Endapo utatumia utandawazi uliopo kwa sasa kama kijana uliyeokoka, akashauri kwamba tunapaswa tutumie utandawazi katika kufanya mambo mazuri na yanayomtukuza Mungu, ili tusielekee kwenye hasara ambayo tunajikuta mtandao ama vitu mbalimbali vinavyotokana na utandawazi vitatutoa katika msingi wa Mungu. Hivyo tukasoma vitabu pale ambavyo vinaelezea na vinavyotupelekea sisi kama vijana tuliookoka tuweze kutumia utandawazi katika faida sasa ya kimungu ili tuweze kufikia mafanikio sisi kama vijana tuliookoka. Kiufupi nimejifunza hivyo. Asante.
Asante, makofi kwako. Binti. Binti. Binti hamna. Iwe kama puto hii au idondoke, maana puto wangepuliza wote hapa. Maana mpaka saa 2 hapa tulikuwa bado tunahangaika. Nataka kudondoka. Nataka kudondoka. Sasa maiki ikadondoke tu mahali popote. Hiyo haipuliziki. Hiyo haipuliziki. Hiyo hata upulize vipi una upepo unapita tu. Ila lingekuwa puto tungekoma hapa. Tungekoma kikweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii imegoma kupulizika.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ni kama marudio, kwa sababu juzi tulifundishwa tena mambo ya ChatGPT na nashukuru tumeelewa, tumejifunza tena mambo mengine. Mimi nilichoelewa ni kwamba dunia sasa hivi inakuwa kama kijiji na utandawazi haukwepeki kwa kweli. Mara ya kwanza nilikuwa naogopa mambo ya mtandao nini, hasa sisi tuliookoka tulikuwa tunaona kama ni mambo labda hatutakiwi kujifunza, lakini nimejifunza mambo mengi katika hii kambi, kama askofu alivyoeleza kwamba tuwe makini na hii mitandao, tuitumie kwa faida wala tusitumie kwa hasara, kwa sababu mitandao ina hasara zake na ina faida zake. Kwa hiyo nimejifunza kwamba hata ninapoposti mambo yangu ni posti mambo yanayompendeza Mungu, sio mambo yanayomchukiza Mungu. Na vile vile nimejifunza kuwa nimeelewa kwamba haya mambo ya mtandao yana faida pia, kama tunapata fursa mbalimbali katika haya mambo ya mtandao. Kwa hiyo nimejifunza mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Makofi kwake. Umenifurahisha yule alivyoniambia, nilikuwa na hofu kidogo na mambo, umenikumbusha mbali wakati TV zinaingia. Watumishi walioanza kuhubiri kwenye TV, yani tuwaombe rehema kabisa. Walioanza kwenye TV, acha kabisa. Hii ni ya kuzimu. TV ni kuzimu, zimetengenezwa kuzimu. Ni ajenda ya kuzimu, na wanaozitumia watumishi wa Mungu wote wametumwa kutoka kuzimu. Sasa baadaye nikashangaa wale waliokuwa wanasema kuzimu kuzimu, wenyewe wakuja hai kutokea kwenye TV. Ujinga kitu kibaya sana. Baya sana. Baya sana. Kwa hiyo na hii AI nayo mambo yote yana mabaya na mazuri. Sisi anasema lishikeni lililo jema. Ndio Biblia inasema. Kuna ubaya na jema, lakini sisi tushike kile kilicho chema. Amen. Amen. Funika macho yako. Fanya tathmini. Jikague kwenye matumizi yako ya mtandao. Kuna eneo lolote limeangukia kwenye eneo baya?
Mwambie Mungu, naomba rehema, naomba kugeuka leo ili nitembee na lile eneo lenye faida. Tembee na eneo lenye faida. Na kama hujaona fursa huko, ziko fursa. Wewe ni kijana, ziko fursa. Mwambie Mungu akupe macho ya kuona fursa. Mwambie Mungu, nifungue macho nione fursa. Fungua macho yangu ya rohoni, fungua macho yangu ya mwilini, nione fursa. Niwe na sehemu kwenye baraka za mtandao, maana ziko baraka. Huko nyuma ulikuwa huwezi kuhubiria mamilioni ya watu duniani nzima, lakini leo inawezekana. Unaweza kuwafikia watu wasiofika kanisani, ukawafikia kwa njia ya mtandao. Mtandao ukawa ni baraka. Kwa hiyo unaweza kuutumia mtandao kwa baraka. Kama hujaziona fursa, mwambie Mungu, naomba neema, nikumbuke na mimi, fungua macho yangu ya rohoni na mwilini, nizione fursa. Rikamando shereba kuta ya mandoskera rapoya kaya basika rabakuri ya mandoskera rikapaya baruta rabashika bora bashaka rabashika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, fungua macho yangu nione fursa, fursa za kiroho, za kiinjili, za kiuchumi, za kibiashara, katika jina la Yesu Kristo. Rinda mako ribasketaya bakuri abasia rika mando rika pato ribashika. Anasema hamna kwa sababu hamuombi. Ukiomba unapokea. Kama hujaona ukiomba kuona utaona. Kama hujatafuta ukiomba utapata. Lakini usipofanya hivyo, adui yuko wakati wote kukupa jambo baya, kukupa mambo ya hasara tu kwenye mtandao. Haya uhitaji maombi, uhitaji mfungo, yatakukuta tu mahali ulipo pale. Pori shapa rabakusha batera bashi kandora bashika rapota yaba rika mando riki pasokiri amanda repo shaka rabakushi, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, tamke baraka kwako. Mungu aliye hai akubariki, mikono yako ibarikiwe, hatima yako ibarikiwe, ubarikiwe masomoni, ndoto ambazo Mungu aliweka ndani yako zidhihirike, hatima ambayo Mungu aliiweka ndani yako toka mbinguni iachiliwe kwako, ifunguliwe kwako. Na tamka baraka za Mungu, kibali cha Mungu katika jina la Yesu. Malaika wakuhudumie mahali pa mkwamo wako, Mungu akutumie msaada, malaika wakusaidie. Karapatosha riba kando rabasika rabashi. Na tamka uzima mkamilifu, uponyaji mkamilifu kwenye kila changamoto ya kiafya, tangu utosi wa kichwa hata mguu. Pokea uzima wa Mungu, pokea uponyaji wa Mungu, pokea afya, ukasome ukiwa na afya tele katika jina la Yesu Kristo. Ukafanye biashara ukafanikiwe ukiwa na afya tele katika jina la Yesu. Tangu utosi wa kichwa hata mguu, na tamka uponyaji wa kiungu, afya ya kiungu, uzima wa kiungu utamalaki maisha yako katika jina la Yesu. Ukaishi siku zako zote. Nafunga mauti kwako kabla ya wakati, ukazitimize siku zako za baraka, za kibali, za kuinuliwa, za kuwa kichwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen.
Amen.
Amen.